Ipo siku mtakutana na nyoka inaitwa vifutu. Utagongwa kwenye makalio ngong. Dereva amefariki. Hey! Na kondakta amefariki. Hey!
Limwili la marehemu liko kwenye ndani. Kweli.
Lakini sawa, haina tatizo. Haya maisha tu bwana.
Binadamu watose.
Nitibie inamaanisha kwamba leo nilewe, nilewe, ninywe nipombeke. Mbwimbwambwala.
Nakwambia basi hata kama ni sharabu unaongea na sharabu na mimi nashichua salama aliko aleka katuntubali kala waba la
Wako gani wa midevu kama umekaa vibaya unaolote kweli. Si binadamu na binadamu sometimes kuna kupanda na kushuka. Tutafanyaje? Ndio tunapoishi.
What?
So amazing.
This is house?
Na mara kwanza tumekuja tumekukuta kama kibungo, ulikuwa ueleweki, lakini this time you have very nice free.
Nasikia wewe ni mwimbaji mzuri sana.
Unahitaji nikusaidie nini?
Kaa na babako mkwe akufungulie biashara.
Hapana. Kwa sasa sihitaji kitu chochote kile.
Sawa, nitamwambia.
Natamani kufanya kama unavyotaka, lakini sio rahisi kama unavyofikiria.
Kendrick, nakuomba uachane na hayo mambo kwa sasa. Kendrick!
Miaka mingi ulikuwa unaniita baba, lakini kuanzia sasa hivi sitaki tena nisikie jina la baba kutoka kwako.
Naomba unisamehe baba.
Usiseme sorry Kendrick. Nampenda sana baba yangu.
Yule bado ni mwanao.
Nimesema siwezi. Kwa nini hutaki kunielewa? Unanipangia? Ndiyo, nimefanya na nitafanya.
Nisamehe kwa kuingilia familia yako.
Nataka tulimalize hili jambo kwa haraka sana. Kesho kabla hajaamka awe maiti.
Bwana Sungura.
Eh bwana.
Vipi bwana?
Sawa sawa.
Salama kabisa.
Sawa sawa sawa.
Mbona naona kama unajishtukia shtukia hivi?
Hamna, sijishtukii.
Mbona unaona kama unazungusha mikono hivi hivi na nini? Kuna kitu kama unaficha ficha hivi.
Ah, ni embe.
Sasa mbona unakula embe mbichi?
Hmm?
Mbona unakula embe mbichi?
Ah, yaani napenda vitu vya uchachu uchachu kama hivi.
Kwani wewe mate yako unayasikiaje ukimeza hivi?
Machungu. Yaani machungu kama bia. Wewe utafikiri nimemeza shubiri.
Bila shaka ni malaria hiyo.
Hapana, hii sio malaria bwana. Hii sio malaria. Unajua hata katika redio pia wanaimba. Sio kila homa ni malaria, sio kila homa ni malaria, sio kila homa ni malaria. Kwa hiyo sio kila homa ni malaria.
Usifuatishe sana haya mambo ya redio, utakuja kufa wewe. Ukifuatisha sana haya mambo ya redio utakuja kufa. Hiyo ni dalili ya malaria kabisa hiyo.
Hii ni dalili ya malaria?
Ukiona tu mate mtu yote ukiona anakwambia mate machungu machungu hivi ndio zinakuwa dalili zake hizo.
Hamna, magonjwa yako mengi siku hizi, kuna kidole tumbo, yote pia na mchafuko wa mate.
Na haya maembe haya uachane nayo haya. Kwa sababu hayo maembe atakuja kukupa ganzi. Kwa sababu ukija kupata sana ganzi hivi, sawa bwana, itafikia hatua na hospitali itakuwa nakutafuta. Utaonekana wewe ndio unaiba ganzi.
Ah, kwa hiyo mimi nitakuwa kama kituo cha ganzi. Kwa hiyo basi si ndo fresh, mimi nikiwa na ganzi sinafungua chemistry.
Chemist.
Sinafungua hiyo. Nakuwa nauza ganzi, yani nakuwa kama Maximalipo, watu wakitaka kuja kununua ganzi, wanaotaka kufanyia operation, nampimia mtu ganzi kilo 1, anaenda namfanyia operation mwenzie. Ganzi itakuwa hospitalini kote hamna, nitakuwa nimejiwekea mradi wa kupata pesa.
Sawa sawa. Lakini viungo vyako hivi unavisikiaje?
Yaani viungo vyangu haviko sawa. Yaani viungo sasa ndio vinakuwa kama viungo vya pilau, yani ukivinyosha ni kama homa sio homa, yani kama bleka hivi.
Kwa hiyo nani ndugu yako Mbayuwayu ana taarifa yoyote kama wewe labda unaumwa?
Mbao hiyo mimi sikumwambia.
Hebu nani? Hii nani naona chunusi hapa eh. Si? Kwa hiyo unatakiwa aje umwambie na akikueleza atakuwa nani? Mzee wetu naona anataka kupita. Pita tu baba, pita baba.
Ah, sawa. Pita tu kwa.
Pita baba. Pita bwana.
Asante kwa kunitumbua chunusi.
Haya bwana. Sasa hivi baba. Mambo safi, shikamoo. Basi ndio hivyo basi, mimi naona nakuacha bwana ndugu yangu.
Sawa.
Ila mimi nikikutana na Mbayuwayu hata mimi nitampa taarifa kama wewe una nini?
Ah, kama huo. Sawa, vyovyote tu vile. Mimi sijawasiliana naye siku mbili hizi, kwa hiyo si vibaya.
Sawa sawa.
Lakini kama vipi?
Sijui una nyuki hapa. Imetoboka hapa nguo. Basi utamwambia.
Basi sawa bwana. Wewe fanya hivyo ndugu yangu.
Haya.
Haya, poa poa.
Haya haya.
Unajua bwana Sholwe, hivi visima hivi vishakufa muda mrefu sana, inabidi vifufuliwe. Visima vinakufa kama viwanda mjini.
Sasa unajua Mbayuwayu unakuwa unakosea jambo moja. Unajua hivi visima haviwezi vikafa hivi. Hivi visima haviwezi vikafa kwa sababu kiumbe ambacho kilishawahi kufa ni Bwana Yesu peke yake, na siku ya tatu akaja akafufuka.
Hapa tunazungumzia amphibia, mimea ambayo inapumua iliyo hai.
Uelewa. Ni uelewa tu.
Uelewa wako wewe mdogo sana.
Sasa tutafanya nini? Kwa sababu hivi visima hivi ni muda mrefu hivi.
Tukitoka hapa twende tukazungumze na mwenyekiti. Ushaelewa vizuri bwana. Waongee na serikali, watujazie hapa maji, tujazie maji hapa.
Kisima kama kisima chenyewe uwaga kina chemchem ndio kinapandisha maji, kinajizalisha. Sasa maji yataekwaje humu?
Wewe utumii sana skills. Ni hivi, unajua baba, hapa inaenda kuzungumziwa kwenye serikali hili swala linapelekwa makao makuu, alafu wanaenda kutuchukulia maji si bwawa la Mtera au baharini, yanakuja na wewe kwa humu ndani, yanapigwa dawa, maji yanakuwa baridi, tunakunywa, ikipita kwenye koa.
Nabisha mimi, napinga hilo swala. Maji yatatokaje huko bwana Mtera, sijui kwa yapite barabara ngapi maji yaje kukaa humu? Wewe umeona wapi?
Yule mzee Mataula kaumwa ngili kutoka Mikumi mpaka kuja kwenye kijiji chetu hivi kuna umbali wa kilomita ngapi?
Ni ugonjwa.
Lakini wanakaa Mikumi huko.
Lakini hilo swala nalo la kujiuliza kufanya ufafanuzi.
Ushaelewa vizuri eh? Ah, piga mahesabu. Gesi kwa mfano imetoka Mtwara mpaka mjini kule Dar es Salaam, imeendaje endaje?
Ni biology sasa. Gesi ni hewa. Ni mfumo wa hewa. Hewa inajiongoza yenyewe kwa theory practice ndio yanakuja huku inajiongoza, inaelekezwa nenda Dar es Salaam, inajiongoza yenyewe kwenye mtiririko wa amphibious.
Sasa mchele inawezekana kuhesabu.
Unahesabu vipi mchele?
Unachukua ndege hawa 10.
10.
Ushaelewa? Unachukua ndege wale wanaanza kuhesabu mchele na wanakupa jibu.
Alafu utawaulizaje kama mchele uko milioni 1 au kama mchele uko 500,000?
Unaongea nao kwa njia ya mitume.
Wanakuelewa wa?
Sio, mbona zamani Adamu alikuwa anaongea na simba?
Sasa huyo Adamu.
Alikuwa anaongea na wanyama swala, twiga, wote alikuwa anaongea nao.
Sasa bwana mkubwa, ila wewe uongo wako umezidisha kitu kimoja. Kuna kipindi unakumbuka uliniongopea mimi wewe.
Nimekuongopea nini? Mimi sio muongo, mimi nasikiliza zote.
Uliniambiaga Kigoma kuna nyumba imeota yenyewe na sofa zimejitengeneza zenyewe. So wewe imeota wapi?
Ndio nyumba imeota. Moto, eti moto. Nyumba imeota. Sikia nikwambie kitu moja. Nyumba ile ilikuwa ipo kando kando ya ziwa Tanganyika. Unajua ziwa Tanganyika lina mfumo wa bahari.
Na.
Lina maji kupwa na maji kujaa. Sasa pembezoni mwa ziwa Tanganyika kuna matofali yalikuwa yamewekwa pale, jamaa anataka kujenga nyumba yake. Na pembeni yale matofali kwa hapa pembeni kidogo kuna zizi la ng'ombe, ng'ombe 500 mpaka 1000 wale.
Bwana.
Ushaelewa vizuri? Kwa hiyo maji yale ya kijasi yanamwagika, yanapita pale kwenye matofali, yanaenda mpaka kwenye nani kinyesi cha ng'ombe kule.
Na.
Yanashuka nayo taa. Sasa ile mbolea ikasababisha yale matofali kuota na ikawa nyumba nzuri tena ya ghorofa moja.
Ah. Du.
Na masofa pia yamesababishwa na ngozi zile ambazo wakichinja ng'ombe pale. Ushaelewa?
Na.
Zikitupwa yale maji ya mbolea yanapita kwenye zile ngozi. Basi naye akajitengeneza masofa.
Ah. Lakini naweza nikasema bwana Mbayuwayu ni kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Kwa sababu hata mimi nakumbuka kipindi cha nyuma wakati nimeenda kwa baba mdogo Dar es Salaam. Sawa bwana, kuna jirani yetu pale kuna mama mmoja, yeye alikuwa na ujauzito yeye.
Kilo ngapi?
Sio yani tumbo, mimba.
Ndio.
Sasa yeye alikaa, unajua kila mtu ile namtuma yeye anavyotaka. Sawa bwana, sasa yule mama kila siku anakwangua ile vumbi ya matofali anakula. Akijisikia kichefuchefu anakwangua vumbi la matofali anakula. Siku ya uchungu kwenda kujifungua akamwaisha kuna hospitali moja, kama ushawahi kuisikia ushafika Mwananyamala kule.
Anaionaga kwenye majarida ya nani ya kliniki.
Ya kliniki yeye. Ndo akaenda kujifungua kule akajifungua matofali. Na ile hospitali si unajua ina uzio ile ukuta ule mrefu. Ule ukuta sasa yule mama baada ya kujifungua ile matofali ndo yakajengea ule uzio ukuta wa Mwananyamala mpaka leo. Yupo huyo mama.
Nishushe kwenye tuta.
Basi ngoma draw. Maana naona unaenda huko kwenye uongo unaenda kuumizana.
Wewe ndo muongo sana. Bora mimi kidogo mwenzako, mimi nikiongea kitu nakopo najiamini.
Alafu umenikumbusha kuhusu swala la sungula. Sungula bwana nilikutana naye kusema za ukweli bwana. Na nikasema nikikutana na wewe bwana Mbayuwayu tulizungumze hili. Unajua sungula anaumwa sana.
Anavyonitajia sungula mpaka chafya. Anaumwa, wewe umekutana na Elini.
Nimekutana naye leo hii. Si nimegafilika nini? Lakini tulivyomzungumzia hapa ndo nakumbuka sasa.
Mimi nikwambie ndugu yangu.
Na.
Unajua tunapokaa sisi wawili tuangalie swala la development, swala la maendeleo ya taifa, ya maisha yetu kiujumla na familia zetu.
Na.
Yule sungula ni mtu mkubwa na akili zake, hajui zahanati zilipo, hajui hospitali ilipo, hajui maduka ya famasi ya dawa baridi, hajui.
Ndugu yangu, tuwe na roho ya huruma. Yule ni ndugu yetu.
Tuone huruma vipi baba bwana?
Yule ndugu yetu yule, kwani tusisaidiane bwana Mbayuwayu?
Na ndugu wetu gani bwana wewe? Wewe angalia maisha yako wewe. Ya, wewe na mimi nani anamjua sana yule?
Wewe.
Mimi ndo namjua sana. Sasa wewe inakuwaje shobo?
Na. Sio shobo, tumsaidie, acha roho mbaya bwana.
Kwani hana familia yake yule? Sasa kama anajua naumwa, kwa nini asichukue gari arudi kwao mjini?
Hamna, tusaidiane bwana Mbayuwayu bwana.
Hakuna cha kusaidiana bwana.
Tusaidiane. Wachezaji wangapi huko Ulaya huko, au sio bwana? Wanavunjika miguu, lakini ukirudi huku sawa bwana, unakaa hivi Afrika unamwangalia mchezaji wa Ulaya, unamuonea huruma, unalia wewe. Itakuwa huyu sembuse yuko hapa.
Mapenzi ya mpira duniani hamna kitu ambacho kina mapenzi ya dhati kama mpira. Embe
Wewe bwana, wewe una roho mbaya sana wewe.
ipake rangi, katafute nani kidogo yenye perfume.
Wewe ndo wewe una roho mbaya, una roho mbaya wewe bwana.
Nenda bwana huko.
Kwa nini siseme niende wapi sasa? Huku kuna njia huku.
Unajifanya una huruma huruma tu.
Kuna njia huku unaniambia mimi niende.
Sasa unapokuwa unaenda kwa unaenda wapi?
Una roho ngumu sana wewe bwana wewe.
Tafuta mafuta lainisha.
Sijui nijitie humu nikutie kesi.
Njoo nikubebe nikuweke.
Wewe una roho ngumu.
Njoo bebe nikuweke, mpumbavu wa heli.
Wewe. Wewe.
Umepaka perfume ya aina gani? Wewe umepaka perfume gani?
Jamani.
Ongelea huko. Yaani umekuja umenichefua mimi wewe.
Mimi.
Ndio umenichefua. Alafu ukija kwangu usinipakie perfume yenu. Mimi sipendi perfume.
Sungura. Mbona mimi sikuelewi mpenzi wangu? Yaani umebadilika kabisa. Kunipigia kwa simu shida, hata simu mwenyewe unipigie. Na unafahamu fika kwamba kijiji kizima hicho natambua kwamba mimi karibuni unanioa. Lakini hivyo unavyokuwa ndo vipi?
Kwa nini?
Umebadilika hivyo, unajua unavyobadilika.
Nimekuaje?
Yaani sasa hivi hamna simu. Sikuoni mtaani. Mambo yote tuliyopanga yote yamevurugika, mimi nashindwa kuelewa kwa nini lakini sasa hivyo mtu mwenyewe una
Usinishike. Touch skin.
eh?
Touch skin.
Ndo nini?
Usiguse ngozi.
Unaumwa?
Mimi naumwa. Pigie simu kwa sababu naumwa.
Sasa kama mtu unaumwa, sina vizuri kumwambia mpenzi wako lakini basi sawa, tuachane nayo, lakini unajua nini mpenzi wako?
Wewe. Nimekwambia mimi sijisikii vizuri. Naomba uondoke, nitakutafuta mimi mwenyewe kwa muda wangu. Ni. Wewe umepaka perfume gani? Umepaka zile perfume za kuwekea kwenye kanzu zile. Za kichupa zile. Alafu utakuja paka moja. Maana bora ungepaka ile ungekuwa unanukia vizuri. Wewe utakuwa umechanganya changanya na perfume kibao wewe. Yaani umekuja hata sijui wanukaje wewe, sijui wanuka nini wewe. Wanuka pwi.
Jamani.
Jamani.
Basi sawa, lakini sio
Toka. Toka. Toka.
sasa, lakini kisungu.
Sungula nini? Toka.
Basi nisikize nikwambie kitu mpenzi wangu.
Usinishike. Nimekwambia usinishike. Umesikia bwana, wewe ondoka. Usije mpaka mimi nitakapokupigia simu. Yaani sasa hivi niache kama nilivyo. Nisikilize basi, niache kama nilivyo.
Oh, unajua inawezekana kama amekuroga unajua.
Na toka. Na usije hapa mpaka mimi mwenyewe nitakapokutafuta, nitakupigia simu. Na usije, usinitafute. Toka.
Basi nani?
Toka. Toka, toka.
Kwa mimi ndo nani?
Nenda toka. Na usije mpaka nikupigie simu ovyo. Mimi nimejilalia mwenyewe nimepumzika, unakuja unanibuguzi, unanibuguzi nini? Mtu usiku kucha mtu ulali. Saizi mchana ndo umejisikia kidogo hali ya kulala, mtu anakuja anakusumbua saizi. Saizi mwenyewe ndo nimejisikia kulala. Usiku mimi silali, najisikia ovyo ovyo, yani kama kuna vitu vinanitembea katika mwili, joto. Sijala mimi. Saizi tena anakuja ananifanyia mambo ya ovyo. Yaani kuna watu wengine kama ametumwa, sijui anuka nini yule dada, sijui anuka nini yule.
Wanje. Njoo Angela. Safi. Naona napenda kukaa hapo chini, naona kama umekaa kwenye sofa hivi.
Nikikaa hapa ndo najisikia niko vizuri.
Ah, sawa sawa.
Niambie, nakusikiza kakangu.
Mdogo wangu umenikwaza sana. Ila sasa nitafanyaje? Ndio ushakuwa mdogo wangu. Baba mmoja, mama mmoja. Na mtoto akishajisaidia kwenye kiganja huwezi kukikata.
Ni kweli kaka, lakini hayo mbona tulishazungumza na yakaisha, ukaniambia umenisamehe.
Lakini napofikiria wakati mwingine inaniuma sana, kwa sababu kuna wanaume wengi sana wenye akili zao, wenye future na watoto wa watu. Lakini sasa wewe sijui umeingia kwenye tego la nguruwe, sijui vipi, kwa sababu yule mwanaume hana future yoyote.
Nimejaribu mimi kukusaidia, kukupa elimu bora. Umeona bwana, kukuelekeza njia zile zilizo sahihi kwa mtoto wa kike ambazo akistay there basi she better will go, will be nani, daktari labda teacher. Ushaona bwana, vitu kama hivyo. Lakini sasa sina say, sina say, sina say kabisa.
Sawa kaka, lakini mi sioni sababu tena ya kuyazungumzia hayo kwa sababu tulishayamaliza. Mi naomba tu tuangalie yajayo, uangalie jinsi gani mdogo wako utanisaidia.
Mimi nakuonea huruma sana kwa sababu future yako imepotea. Your dream is a pass away. Upo upo, lakini kwa sababu ya huruma yangu, wewe ni mdogo wangu, kuna kitu nataka nikufanyie.
Kitu gani hicho kaka?
Nataka nikupatie ekari moja ya shamba, alafu nikupandie na mazao ambayo yatakuwepo katika wakati.
Kweli?
Ehe. Na baada ya kuvuna yale mazao, basi kile kipato kitachopatikana ni cha kwako wewe mwenyewe, na shamba utalisimamia, angalau mimi nitakusaidia kupanda hela ndogo ndogo hizi.
Kweli, asante kaka, kwa sababu nashukuru sana kwa hilo yani. Nafikiri mvuno wangu wa kwanza itanisaidia mimi na mwanangu ambaye nitajifungua.
Sawa sawa.
Nashukuru kaka, kwa sababu wewe ndo mkombozi wangu uliobaki. Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante sana mdogo wangu. Na hela utakayopata basi utafanya biashara yoyote ambayo mwenyewe unaona inakufaa. Kama utachukua uduvi hapa unapeleka mjini sawa. Kama utauza mbilimbi unapeleka Kariakoo kule sawa. Kama utachukua mkaa hapa unapeleka zako huko pia mjini vile vile sawa. Kama utafanya biashara yoyote ya hapa hapa kijijini kuuza mapupu mabandama sawa.
Sawa, mi nashukuru kakaangu kwa sababu mi nafikiri itanisaidia kwa mvuno wa kwanza ule, litanisaidia mi na mwanangu huyu ambaye nitajifungua. Nitaendeleza maisha yangu.
Mimi ndo kakaako. Na kama unavyojua baba na mama walishafariki tayari na hawakupata kuwahi kuona wajukuu zao.
Ni kweli.
Kama unavyoelewa tena mimi hapa ndo hivyo. Na mke wangu naye ndo hivyo. Kwa hiyo siwezi kumwacha mke wangu na mimi wala siwezi kuchepuka. Kwa hiyo tunategemea huyo ndo awe mjomba, huyo huyo ndo awe mjukuu wetu. Tutacheza naye humo na kila kitu, tutaruka naye. Mtoto wakati mwingine analeta faraja ndani ya nyumba.
Sawa, asante kakaangu.
Nafikiri sasa utakuwa ushapanuka kimawazo, kiakili. Sidhani tena kama unaweza kurudia kosa, kwa maana kurudia kosa ndo kosa.
Mi nafikiri nimejifunza, nimeshajifunza makosa na siwezi kurudia tena. Kwa hiyo shamba liko wapi?
Shamba liko kule kule tunapoendaga.
Kule chini?
Mi shamba langu lile hivi hujui ni eka ngapi?
Nilikuwa sifahamu.
Wewe unaonaga tu kubwa.
Naona kubwa tu lakini kwa sijui ni eka ngapi.
Lakini wewe katika masuala ya mathematics hauko vizuri sana. Ungekuwa upo vizuri ungekuwa ushaelewa. Lile shamba ni ekari 5.
Basi sawa.
Eka 5.
Haya kaka, basi mimi ngoja nikaendeshe baskeli huko nikafanya mazoezi.
Endesha baskeli, endesha pikipiki, mdogo wangu haina shida. Sawa?
Haya.
Haya mama.
Haya kaka.
Asante. Si uko safi lakini?
Mtata. Oyo, niambie.
Ah, shaule.
Shwari baba.
Poa, ni waje.
Tata.
Ah, vipi babu?
Poa, mzuka mwanangu.
Ah, fresh mwanangu, nikwambia kitu kimoja hiyo.
Ah.
Hapa nimefurahi sana kukutana naye kichaa.
Ah, nipe dili kwanza, nipe dili hizo.
Dili wapi?
Ah.
Mchizi anazingua mchizi wenu yule, mwambieni nani huyu sungula huyu.
Ah, ngoja sasa nikwambie bwana Mtata, ili swala la kukaa kuambizana, yule mimi najua yule ndugu yangu, au sio bwana? Wewe nielezee kama vipi yule kafanya nini?
Mjana analeta mimi utata? Analeta mimi utata juu kama mimi mtata.
Ah?
Yule mtoto ujue boya ujue yule pale ule.
Kafanya nini?
Aweza kaja yeye mgeni anatoka mjini afu kuja matatizo kwa wazawa.
Sisi hapa kitambo tumezaliwa hapa, tumekulia hapa, tumesomea hapa, usio bwana. Na sisi kama hizo masuala si uganja sisi tumevuta sana ni. Mchizi mumfuate mumwambie. Bwana mwanangu, yule mchizi yule sio mtu mzuri. Ajui mimi ninafanya kitu gani mimi uwanjani hapa hajakumbuki.
Wewe kwa sababu mimi wewe nakuelewa mwanangu, kwa sababu ushafanya tukio moja baya pale kiwanjani, unakumbuka ile?
Amjamwambia yule boya. Ha.
Mwanangu wewe ulitembeaga pale bila nguo. Sasa kwa nini anakuletea dharau? Kwani kakufanya nini yule?
Mchizi anazingua. Anakaa mimi anatimiza lao mimi anatimiza lao mimi.
Kakufanya nini sasa?
Anazaa kwa sababu gani mimi?
Unatakiwa wewe unielezee sasa.
Kabla sijakuelezea ndugu yangu, mimi naweza kutayarisha. Mimi sio mtu mzuri ujue.
Hilo nalielewa.
Mimi sio mtu mzuri hata kidogo ujue.
Nalielewa.
Ndio mfano tukibanda mano ndugu yenu papa mimi nimeletea lawama ujue. Baadaye wewe mshaji mkorofi kitu gani? Kesi mistaki ujue.
Unajua, ngoja nikwambie bwana Mtata. Hili swala la kukaa kuambizana, yule mimi najua yule ndugu yangu, au sio bwana?
Sasa afu mimi nitishe mimi maisha. Yaani unajua mimi bwana kuna kuelekea mshikaji mimi namkamata namtia mikononi mwangu, namvunja miguu, namvunja mikono, namvunja shingo, afu ndio kama mimi nimevurugwa vile vile. Si muelewa bwana. Mtu anaona anatumia dharau, mimi dharau, mimi mimi boya, mimi mjinga mjinga.
Usifanye.
Mimi mzafa tabia za kiboya, unajua mimi nitamharibu yule mboge ujue.
Usifanye.
Mimi mambo mengi nimeshafanya unajua hapa kijijini ujue. Afu watoto mimi wanikubali ujue. Afu kuja mjinga mjinga kuja basi kitu mimi analetea pesa za kiboya boya.
Sikiliza bwana Mtata, usifanye hivyo kwa sababu yule ni ndugu yetu sisi. Wewe mimi niambie kakufanya nini? Mimi nitaenda kumwambia yule, mbona fresh?
Sasa kama wewe ndo ndugu yako ndo kamuke chini mwambie bwana yule mchizi sio mtu mzuri. Yule mchizi kavurugwa na akili hata kimoja. Sijui umeelewa ndugu yangu. Mimi sina akili hata ile moja, akiba mimi sina. Muulize wagambo ni wagambo sita ni wafanyaji magambo wale.
Wagambo uliwachapa kweli wagambo. Mimi nakumbuka uliwachapa wagambo. Uliwapiga wale luka na ukanyagana ndo kaimba wewe. Wewe mwanangu.
Afu anakuja analeta dharau yule boya. Mimi analeta dharau kwa sababu gani ujue?
So fresh.
Unajua mimi michongo yao hapa siku mimi nipate lawama ujue hapa. Kisha siku ndio wewe sijui kazingua mtata, sijui kata habari gani, mimi habari hizo mimi sina. Mmoja mimi mtu mstaarabu afu mtu na akili zangu timamu. Isipokuwa mtu akizingua na mimi nazingua kweli ujue. Umeona bwana?
Yes.
Sasa yule boya kuja mimi nazingua zingua kiboya boya kama hivi yani. Mimi ndio nimekutana naye ndio kuchana ukweli. Mchukue mchizi, mweke chini, mchane. Mwambie bwana mchizi kasema vijaujau ni na maandishi. Umeona bwana?
Sasa kwenye kumchana hapo na mimi nitaingia kwenye kesi sababu nitamuua.
Sio umeelewa vizuri. Ah, sio kumchana kihivo, mwambie ukweli bwana mchizi kavurugwa afu ana akili hata moja.
Wewe usijali mwanangu, mimi nitaenda kumhabarisha fresh tu mwanangu. Wewe usijali wala nini.
Hata mimi nitilawama mimi tena vipi kijijini nafikiri hapa. Mimi nitazingua afu bwana mchizi kaanya kazingua, masuala hapo sio.
Alafu na wewe shababi, kwa nini hakuzingua hivyo?
Sasa ajui kama amesha babi. Kama wagambo nyuma wanifahamu hizo gambo kijijini hapa.
Nakuelewa.
Sita nimewakalisha mtandao tu nimelala chini kabisa yani. Sio umeelewa vizuri.
Naelewa.
Sasa yule boya wewe mimi siku akiingia kitingi yangu mimi namkamata yule boya na mvunja shingo kabisa afu mimi nipate lawama ujue. Kama mimi polisi mimi nitapelekwa tu fresh yani.
Usifanye hivyo mwanangu. Usifanye hivyo babangu, usifanye hivyo mwanangu bwana.
Sio umeelewa vizuri.
Tuwe pamoja, mimi nitakaa nitamchana, nitamwambia mwanangu wewe umefanya nini yule mshikaji? So fresh mwanangu, so flengwa anavyokufanyia hivyo.
Naweza mtu kama hapo mwanangu ana. Unajua kwa sababu gani unajua mwanangu? Sisi hapo sisi wauni unajua umeona bwana. Kama sisi wauni tunavyokaa tunaishi nini? Peace and love. Sasa mchizi anakuja mimi anachanganya habari vipi sasa? Mimi boya, kwa mimi boya. Mimi boya, nicho mimi boya.
Wewe sio boya mwanangu, ungekuwa boya wewe ungefungwa kwenye pantoni pale feli na wewe ungejipatia pesa. Lakini wewe mwana, kwa nini akukosea wewe?
Umesemaje? Nini?
Sisi wana majita ile Yesu watu wanaharibu wewe mwana wetu.
Angalia mwanangu ni mchongo yako naye bwana, changanya gani hizo na wewe?
Hakuna, yani kama kuweka sawa tu mikakati ile.
Basi fresh, wewe mchizi ukifika bwana mchana, bwana mchizi kama alivyosema ndio hivyo, mwambie tu ukweli wake.
Kijijini mimi na wewe ile tugeza. Sasa mimi nitaenda kumpa makavu fresh, yani wewe usijali mwanangu. Mimi nitampa habari.
Baridi. Kiroho safi yani. Wewe mchana mchizi tuone inakuwaje.
Mwanangu, lakini wewe vurugu vurugu zile punguza mwanetu, au sio mwanetu? Sasa bwana ataja nielezea chochote yani. Sawa sawa kanificha ficha kama yani kanishangaza bwana. Sawa sawa nilivyoenda kuhamia Mlandizi siku ya kwanza. Kila nyumba naona imepaliliwa, kila nyumba imepaliliwa. Mimi najua kuna sherehe labda nile wali pale, kumbe watu wamepalilia korosho.
Nataka kulala palaliki.
Odi.
Huku.
Odi.
Karibu.
Ndio saisha wewe.
Salamu hali.
Ah.
Vipi?
Hivyo hivyo. Yaani shemeji, bwana nilivyokuona. Maana kwa namna wewe hatari.
Unaamna mimi yani?